Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. As the country is mourning the death of Raila Odinga, a patriotic citizen, patriotic leader aliyepigania haki za Wakenya, aliyekuwa detained because of fighting for democracy. Rais William Samoei Ruto ametoa mwongozo, lakini kabla ya hapo ningependa sana nikujuze kwamba hali ya vurumai, hali ya tashwishi imeshuhudiwa hapa jijini Nairobi. Baadhi ya watu waliokuwa wamejitokeza kumourn kifo cha Raila Odinga, wahuni walikuwa wamejijaza pale ndani, wamesababisha vita vikali, wamesababisha wizi mkali, looting of properties umefanyika katikati mwa jiji Central Business District, ambapo mamia na maelfu ya vijana waliokuwa wamejihami wamepora mali ya dhamana isiyojulikana. Si picha nzuri, msije mkatumie kifo chake Raila Odinga kuhangaisha wafanya biashara na kuhangaisha wananchi wengine. Kabla nikuchezea video hiyo jinsi looting ilifanyika katika mji huu wa Nairobi, na kwamba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, like and also share. Ndio Wakenya wameonyesha msisimuko wa aina yake, msisimuko wa hali ya juu, jinsi walivyompenda Raila Odinga. People have come out in large numbers in various parts of the country, Kisii, Eldoret, Nyanza mzima, Nairobi, Kibera hapa, Mathare, mitaa mbalimbali katika kote nchini na ulimwengu mzima. Watu wamefurika, watu wamejazana wakimiminia sifa si haba kinara huyo wa chama cha ODM mwenda zake Raila Odinga aliyefariki leo hii mapema saa 3:52 kule katika taifa la India. Kisa na maana, alipokuwa anapokea matibabu yake, madaktari walisema walijaribu wawezavyo kumsaidia, lakini kwa bahati mbaya akaiaga dunia kutokana na mshtuko ule wa moyo. ODM imerelease statement, lakini nitaenda kukujuza jinsi mazishi yake yatakuwa yanafanyika. Tayari Rais William Samoei Ruto ametoa mwelekezo, ametoa mwongozo. Ida Odinga atakuwa anaandamana na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Junet Mohamed na viongozi wengine moja kwa moja hadi kule India ili wapange jinsi mwili wa Odinga utakuwa retrieved back to the country kwa ajili ya mazishi. Vile vile Rais William Samoei Ruto amepiga marufuku safari zake zote za kisiasa na ameelekeza umma kwamba bendera ametoa 7 ultimatum days ambazo taifa letu la Kenya litakuwa linaomboleza kifo cha shujaa huyo, na vile vile amesema kwamba bendera itakuwa inawekwa nusu mlingoti, ishara kwamba the country is mourning. Wakati huu Rais William Samoei Ruto alichukua fursa hiyo nzuri kumiminia sifa the former prime minister, akisema alifanya kazi, alijitolea muhanga na kutetea maslahi ya Wakenya, akapigania demokrasia hapa nchini, akashtakiwa, akakamatwa, akahangaishwa, lakini mwisho wa siku, kwa hiyo atakumbukwa sana katika historia, atakumbukwa na vizazi vijavyo kutokana na shughuli nzima, shughuli pevu aliyopiga katika ulingo wa kisiasa. Indeed, we have lost a leader, we have lost a patriotic man, a man who stood with Kenyans, a man who fought for this country. ODM released a statement saying, "This morning we have received the dreadful news of the passing of our party leader and icon, Honorable Raila Odinga, in India while undergoing treatment. The party and the entire country is in deep shock following the news. On behalf of the party, I send my condolences to the family, friends, party members, and millions across the world to whom the Honorable Raila Odinga was a beacon of hope in the world filled with despair. Raila Odinga has been the leading political figure in this nation for at least 3 decades, at whose feet democratic ideals have been matured and political careers grown. He will remain a true giant of our nation and a darling in the hearts of Kenyans for his unwavering fight for justice and a firm stand on freedom for all. While we process these adverse news and wait further updates, I urge all party members to observe the tenets of unity and rally together as we reflect on the life and times of our leader, man who has been a mentor and a father to all. Hence, the moniker Baba. We shall be providing legal updates and in conjunction with the family as Baba's funeral rites are planned. May Baba's soul find deserving rest in heaven. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo hadi hivi sasa. Ni siku ya huzuni, siku ya simanzi leo hii hapa nchini Kenya, kwa maana tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa ni nguzo muhimu katika jamii, kiongozi aliyeunganisha, aliyetetea mashirika mbalimbali, kiongozi aliyehakikisha kwamba kila Mkenya amepata haki yake ipasavyo. Aliwahi hudumu kama waziri mkuu wa zamani kuanzia mwaka 2008 mwaka 2000 hadi mwaka 2013 baada ya ghasia zile za mwaka 2007. Vilevile aliwania kiti cha urais kwa mara 5 bila yeye kushinda hadi hivi sasa alipofariki akiwa na miaka 80 kule nchini India alikokuwa anapokea matibabu. Kwa kweli ni kifo ambacho kimewaponza wengi na kimeweza kustajabisha umma. Ida Odinga alipokuwa anazungumza alisema hatukuwa tunatarajia haya, but now we have to accept the situation. Tayari nduguye Oburu Odinga na viongozi wengine Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi watakuwa wanaelekea kule India, na bila kumsahau bibiye na watoto wake, ili kuhakikisha kwamba mwili umeletwa hapa nchini kwa minajili ya mazishi ya basi kumpa heshima ya mwisho. Utakuwa na jambo mengine zaidi usikose mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.